Bwana, kutokea kule nchini Algeria katika mji wa Constantine tumeshuhudia mbungi ambapo mnyama ameondoka kichwa chini kwa kupoteza baada ya kupoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Constantine katika mchezo wa kundi A wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunasema kwamba kile ambacho amekionyesha Simba kile ambacho amekifanya Simba ndicho ambacho alikifanya Young Africans, japo Yanga wao hawakufanikiwa kupata bao katika mchezo wao wa jana dhidi ya MC Alger. Sasa leo nimeangalia mpira na ndugu yangu hapa Raymond kutoka pale Full Squad moto wa Tipa. Bwana Raymond, mambo vipi?
Safi, shwari kabisa.
Shwari? Pole kwa matokeo.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu mpira tumecheza vizuri. Nadhani tu ni kwamba tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia, lakini nadhani mechi ya marudiano basi tutafanya vizuri.
Kila kitu kitakaa sawa.
Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, kwa upande wako dakika 90 ulivyozitazama ni kwa namna gani Simba ilizidiwa mpaka ikashindwa kuondoka na ushindi katika mchezo huu wa leo?
Ni sio kama tumezidiwa, ni kwamba tu ni bahati, tuseme tu bahati ilikuwa kwao, lakini sisi asilimia kubwa mchezo tumecheza vizuri, lakini tuseme bahati haikuwa kwetu, lakini mchezo tumecheza vizuri.
Pengine kuna mtu ambaye anaweza akanyoshewa kidole sasa kwamba alaumiwe kwa matokeo haya ya leo.
Hapana, hamna mtu yote anaweza kulaumiwa. Ni mchezo tu umetokea, basi tuseme tu tutakaporudiana huku tutapata ushindi, lakini hakuna mtu atakayelaumiwa.
Umekuwa mnyonge. Hakuna mtu atakayelaumiwa kwa.
Hamna mtu atakayelaumiwa. Mchezo tumecheza vizuri, sema tu bahati haikuwa kwetu.
Pengine kwa upande wa kikosi ambacho kimeanza leo hii tumeona ameanza na mabeki wote watatu, wale mabeki wa kati, Hamza akitumika kama kiungo mkabaji. Kwa upande wako hii haikukushtua baada ya kuona kile kikosi?
Haikunishtua kidogo kwa sababu nadhani ni mipango ya mwalimu. Mwalimu ameona vizuri kuanza na wale mabeki watatu, basi na hata hivyo walivyoanzisha wamecheza vizuri. Yeah.
Sawa, pengine ni kitu gani hasa ambacho ungepata nafasi ya kushauri labda kocha arekebishe katika mchezo ujao dhidi ya Sfaxien ya kutokea kule nchini Tunisia? Abadilishe kitu gani ili muweze kupata ushindi?
Nadhani labda ni yale mapungufu madogo madogo tu kutoka labda tuseme mchezaji mmoja kwenda mwingine, lakini nadhani mwalimu atakaa na wachezaji vizuri. Yale mapungufu yeye mwenyewe kaona, ataenda kuyafanyia kazi, basi nadhani inshallah tutapata ushindi.
Hali ya hewa leo nadhani labda imechangia kwa kiasi fulani Simba kukosa matokeo.
Nadhani tuseme sio hali ya hewa tu. Tuseme tu kwa sababu unajua wanasema aliyopo kwao tuseme yeye ana advantage kubwa ya kushinda. Umeona, lakini tuseme kwa sababu hali ya hewa sio mbaya sana. Yeah.
Sawa, ni kitu gani hasa ambacho umeenjoy zaidi kukitazama katika mchezo huu ambao umetamatika muda si mrefu?
Nimeenjoy mchezo, tumecheza vizuri, wachezaji wamejituma. Nadhani ni nafasi tu hatukuweza kutumia, lakini tumecheza vizuri.
Mchezaji upi aliyekuvutia zaidi kwa performance yake leo?
Wachezaji wote wamenivutia, siwezi kumtaja mmoja mmoja, lakini asilimia kubwa wachezaji wamejitoa. Yeah.
Lakini watani zako vipi? Jana wamepoteza 2-0 pale pale nchini Algeria. Leo vipi, mtaani kutakalika au hakuna kuchekana?
Hatuseme hakuna kuchekana.
Hamna kuchekana.
Hakuna kuchekana. Japokuwa yani wao walikuwa wanachokisubiria sisi mpira wetu.
Wao mchana.
Umeona? Lakini sisi tumecheza mchezo mzuri, mpira tumeonyesha nani namna ya kucheza ugenini. Sema tu bahati haikuwa kwetu. Yeah.
Mchana wameishi kwa tabu sana nasikia.
Mchana walikuwa wanyonge, kiujumla kweli walikuwa wanyonge. Yaani kuona ile jezi ya njano inakatiza katiza mtaani adimu sana.
Leo hiyo.
Leo hiyo.
Lakini baada ya matokeo yenu kuwa hivi
Sasa hivi kidogo wamepata mdomo sasa hivi, wamepata kamdomo. Umeona?
kamdomo.
Wamepata kamdomo sasa hivi, mahali pa kupunguzia machungu.
Sawa, nini kifanyike sasa kwa timu zetu hizi ambazo zinatuwakilisha kimataifa na zote zimepoteza sasa ugenini? Wanakuja nyumbani japo Yanga wanaenda tena ugenini pale nchini Kongo dhidi ya TP Mazembe. Nini kifanyike?
Yaani mimi nadhani kitu ambacho sana sana kinatakiwa kifanyike. Yaani hususan kwamba kwa mfano timu inayocheza nyumbani, yaani Simba, Yanga, uwanja wa nyumbani wautumie vizuri. Umeona, ili tuweze kupata pointi tatu. Kwa sababu unajua hapa sasa hivi wanachotakiwa kila mmoja apambane kivyovyote ili mchezo wa nyumbani aweze kupata pointi tatu. Ndio nadhani kitakuwa vizuri zaidi.
Kwa namna ulivyoona watani zako unadhani wanakwama wapi? Mpaka hivi sasa hawana bao lolote kwenye mashindano.
Nadhani kitu ambacho labda tuseme ni uchanga wa mashindano haya.
Yanga wachanga
Wachanga wa mashindano hayo.
si walifika mpaka robo finali, wakafika finali huko.
Yaani ni issue kwamba ni bado wachanga, ndio maana hata mechi za ugenini wanazishindwa kuzicheza, umeona. Lakini wakicheza vizuri wanaweza wakafika mahali pazuri.
Mechi za ugenini zinawashinda.
Mechi za ugenini zinawashinda, lakini kwa sababu ni mpira lolote linaweza likatokea.
Unaweza kushinda nyumbani, ugenini,
Wanaweza wakashinda ugenini, lakini inahitajika kujituma zaidi.
kujituma zaidi.
Ndio.
Lakini mchezo wao wa jana uliuangalia, ulikuvutia kwa kiasi gani?
Mchezo wa jana wamejituma, wamejitahidi kujituma, sema tu ndo yale mapungufu madogo madogo tuseme ya kwenye mpira ndo kilichowazibu mpaka kutokea kufunga goli mbili zile.
Pengine unadhani labda kukosekana kwa wachezaji fulani katika mechi yao ya jana na katika mechi yako hii ya leo ambayo imetamatika muda si mrefu, unadhani pengine kukosekana kwa baadhi ya watu kumechangia timu zetu za Tanzania kupoteza?
Kiujumla kila mchezaji aliyosajiliwa pale ana tuseme ana nini? Yaani kila mchezaji aliyosajiliwa pale basi ana umuhimu. Tuseme yani kama kufungwa wamefungwa tu, hakuna kisingizio kwamba huyu hayukuwepo sijui huyu hayupo, hapana, kufungwa wamefungwa.
Haijalishi nani hakuwepo.
Hakuna cha kusingizia sijui majeruhi wala nini.
Na wewe umefungwa.
Kiujumla tuseme tumefungwa, tumepoteza.
Wote.
Tumepoteza.
Sawa, ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri sasa ama ukawaambia mashabiki ambao wamekuwa wakiziunga mkono timu hizi zikienda ugenini na pia zikiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, unawaambia nini?
Mimi ninachowaambia bado mapema sana kwa sababu ndo mzunguko wa kwanza huu, tuendelee kuisupport timu yetu kila inapoenda, basi inshallah tutapata matokeo mazuri. Wasife moyo.
Wasife moyo.
Yeah. Timu tunayo nzuri.
Timu
Timu tunayo nzuri.
na mbinu za Fadlu Davids sasa kwenye klabu bingwa ni kwenye michuano ya shirikisho alishawahi kufika fainali na leo hii yupo na Simba yeye kama kocha mkuu. Unadhani anaweza akatumia ule uzoefu wake kuwapa matokeo mazuri Simba kwenye mechi zijazo?
Sana sana sana.
Mna imani naye?
Tuna imani sana na mwalimu. Mwalimu anaweza akafanya jambo tukafika mahali pazuri.
Watani zako sasa wana kocha mgeni ambaye hajawahi kucheza mashindano haya na ameanza vibaya.
Yaani kwa upande wa watani wangu nadhani hilo labda nadhani inaweza ikawagharimu. Umeona? Lakini kama mwalimu ana mbinu.
Kuna kocha
Haijalishi kwamba mwalimu hakufika sijui ni mgeni sijui nini, kwa sababu mwalimu ana mbinu zake. Wanaweza wakafanya jambo wakafika mahali.
Yanga.
Yeah.
Na unawaombea heri pia.
Siwezi kuombea heri.
Kwa nini sasa?
Hapana, siwezi kuombea heri. Hapana, kila mmoja akifike vyake.
Afya kivyake.
Siwezi kuombea heri hata kidogo.
Wakishinda haukai.
Wakishinda tumeshinda wote, wakifungwa lakini siwezi kuombea mimi heri hata kidogo.
Umefungwa wote. Bwana. Bwana
Raymond
huyo ni Raymond, shabiki wa klabu ya Simba kutokea pale tawi la Full Squad, Moto wa Tipa, kikosi kamili Moto wa Tipa.
Moto wa Tipa.
Mnapatikana wapi?
Tunapatikana Mwananyamala Mchangani pale.
Mwananyamala Mchangani, ndo maskani yenu pale.
Ndo ndo maskani yetu.
Vibe kama lote.
Usipime, karibu jionee mwenyewe.
Bwana, mnaanza sasa harakati za kuelekea katika mechi ya kimataifa nyingine inayokuja. Moto wa Tipa mmejipangaje sasa?
Si tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri sana, nadhani tutaenda kuisupport timu yetu kama kawaida. Uwanjani lazima tuende na hatuwezi kupoa, na pointi 3 lazima tuchukue.
Hamna kupoa. Bwana. Dhidi ya Mwarabu mwingine.
Kabisa mapema tu.
Anakuja kumlipia mwenzake.
Anakaa pale pale.
Anakuja kumlipia Mwarabu mwenzake.
Lazima.
Bwana. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.